Naitwa Winifrida Funga Mbegu Kashato, nakaa Semlwa Migazini. Mimi nasikitika kwa shamba langu kwa kuniingililia wa bwana ardhi katika eneo langu. Wenye viti Mzee Kahena, Msabaha nani mtendaji, diwani anaitwa Bakari Kapona. Wanakuja katika shamba langu wanaingia. Mimi nikitaka kuzungumza hawanisikilizi. Wanaingia kuuza maeneo yangu. Mimi nikitaka kuuza wananijia. Safari ile niliuza eneo langu kwa baba mmoja hivi, wakachukua lile eneo. Wakasema hivi, mnyang'anyeni huyo mtu. Wakanipeleka mpaka baraza la kata. Nilipofika baraza la kata, wakasema hivi, mpe huyu eneo huyu tuliyemleta. Nikasema siwezi, mimi nachukua yule mtu niliyemuuzia ndio nitakayemkabidhi mali. Wakasema mmefanya fujo baraza la kata, kwa hiyo mmekataa kumkabidhi huyu eneo tuliyemleta. Sasa kwa hiyo sisi tunakuchukua tunakuweka ndani. Kidogo yule mwenyekiti wa baraza hilo la kata ndio akatuchukua na mtoto wangu kuita bajaji ikatubeba mpaka kituoni. Tulipofika kituoni tukakaa kidogo, yule yule baba aliyekuja kutuleta akasema hivi, ehe, kwa nini mnakaa nje? Kwa nini polisi amewaleta akakaa nje, msikae ndani chini ya ulinzi? Akasema ameniambia polisi nikae nje nipumzike, mimi hali yangu isiwezi nikakaa ndani. Ndio tukakaa mpaka saa 8. Wakasema hivi, mama nenda nyumbani, utakuja kesho. Hawa mabwana ardhi ndivyo walivyo hawa, wanashirikana na bwana ardhi. Na safari hii nimeuza eneo. Baada ya kuuza eneo, yule baba akanikabidhi na hela. Kufika hivi muda wa siku 2, yule baba wakamwijia sema hapa ni eneo la mkurugenzi. Nikasema mbona sijamuona mkurugenzi hata siku moja hapa? Akasema ni eneo la mkurugenzi ndio ameniambia. Nadai hela yangu. Nikachukua hiyo hela yangu yake nikamkabidhi. Mpaka saa hizi napata shida, na huyo Kaombwe ndiye anakujaga kila mara kuuza maeneo yangu na kuwakabidhi watu. Safari moja wakaja na gari wakamleta na kombe kumuuzia lile eneo, na nilivyoliona tu akanambia gari limesimama katika eneo lako, ndio nikaingia. Nilivyoingia wakakimbia. Yule nani Kombe akasema mama, mimi naenda nyumbani. Nikasema kila siku wanakuja kuuza eneo langu, mimi nikale wapi? Na wanategemea lile eneo ndio wanalokula, kuanzia mwenyekiti, diwani na mtendaji.
Jana mwenezi alisema kwamba mje mhudumiwe hapo. Je, umefika nalo umepata huduma ama kimetokea kitu gani?
Nimesema hivi, ili bango linabaki, nyie nendeni nyumbani, kama mnataka mtakuja si kesho ndio mje
Menyang'anywa bango nani mkoani,
mkoani, ndio mje. Tukitoka hapo ndio tutakuja moja kwa moja kuliona lile eneo. Naomba msaada, mnisaidie, ile ni
menyang'anya bango. Nimezungumza, nimesema nipe basi na hata namba
Namba hiyo
mali yangu, nimezaliwa
zako.
amesema eti nitatupigia nani,
pale mpaka nimezeekea pale, ni mali ya baba yangu,
Sasa sisi tulitaka kumuona katibu.
nitanipigia simu.
sijanunua.
Ametoa na hela shilingi 2000 eti chukueni hela hiyo ya usafiri.
Amenipa nauli 2000 eti nauli kesho hii ya kuendea saizi, kesho uje.
Hii hapa ametoa shilingi 2000 eti nenda nyumbani.
Na mimi kesho sitakwenda.
Hela ni hapa aliyotoa shilingi 2000 na namba ni hiyo hapo, ya namba hiyo hapo
Sorry.
Niwekwe ndani kweli mimi.
Na hela hii hapa ametuzuia eti turudi nyumbani tusikae hapa.
Nashukuru hata.
Huyo mama wa nini mtamsumbua bure, nendeni. Tukasema hivi sisi tumekuja hapa tumuone huyo mgeni atusikilize kero zetu na shida zetu. Eti hili bango limeandikwa tofauti, haiwezekani Likakaa hapa Inatakiwa nyie muondoke, mtarudi kesho. Tukasema mbona tumeshasumbuliwa muda mrefu, na kipindi kile Magufuli amekufa, ambapo kesho yake ndio walikuwa namzika Magufuli. Mbona kwa mkuu wa mkoa kule yule nani wake alisema kwamba watakuja kule tena maeneo hayo ya uwanja wa ndege unayodai wewe, mbona hawakuja? Tuliwasubiri mpaka tukachoka, mpaka wakaanza na kung'oa zile bikoni kule zilimokuwa zinafikia za uwanja wa ndege, wameshang'oa wakasogeza huku kwenye maeneo yetu mengine ambayo yaliyokuwa hayajachukuliwa. Na hekali zilizochukuliwa pale uwanja wa ndege zilikuwa hekali 24.
Vite.
Ekari zetu 24. Lakini mbona hamkuja, mbona hawakuja? Alafu wewe mbona hatukufahamu wewe ni nani? Hatukujui. Akasema mimi ni mkurugenzi. Sasa mkurugenzi, sasa hatujamjua mkurugenzi kwanza, kama ni mkurugenzi ndio amechukua bango, tukamuomba lile bango, tukasema hivi tunaomba ili bango letu, mbona limeandikwa nani, haki za asili, Tupatie hilo bango. Akasema hapana, mimi hilo bango siwezi kutoa. Ili bango naliweka, mtakuja kesho mje mfanyeje, nani, mtoe kero zenu kule, mimi niwasikilize. Kero yenu hasa ni nini? Nijue na nifike kwenye maeneo. Nyie mnakaa wapi? Tukamwambia sisi tuko Nsemlwa Migazini. Na huku uwanja wa ndege, tukasema huko uwanja wa ndege napo tuna maeneo, na ndio kuna maeneo makubwa kule. Na huku nako kuna maeneo. Hao watu wamesha tukela sana, kila siku akitaka kuuza mama yangu eneo wanachukua, wanakuja, hamna kuuza. Kila akitaka kuuza wanakuja. Hivi kuna eneo jingine lililokuwa nazungumzia hapa, lilikuwa limeshauzwa ni muda mrefu, yani pale ilikuwa ni kumalizia tu hela nyingine iliyokuwa imebakia kumalizia na kuwakabidhi wale watu lile eneo.
Wametufukuza humo.
Lakini umesikia? Lakini kumalizia walivyomalizia wakatunani hii.
Twende wapeleke. Wengine wote wameingia ila sisi ndio tumefukuzwa.
Mmeona? Kwa hiyo ndio hilo.
Wachukue kwa Twende.
Nani kawafukuza kwanza? Ametufukuza yule, anasema ni mkurugenzi. Sisi tumfahamu.
Twende nao.
Akatupatia na hela hii hapa ya kurudia.
Njoo twende mnionyeshe aliyowafukuza ni nani.
Na namba ya simu.
Watu zaidi ya 30 tangu kumekucha wameshapata haki zao, wameondoka kwa amani. Kubalika katika sehemu hii. Nilisema jana kwa